Mratibu wa utafiti wa viashiria vya ukimwi kutoka Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Aisha Haji Ali, amesema utafiti huo pia utajumuisha ugonjwa wa homa ya ini na kuiomba jamii kushiriki ili kuleta ufanisi wa utafiti huo.
Mwitikio wa watu mpaka sasa hivi uko vizuri, japo kuna changamoto mbili tatu tulipata kwa baadhi ya watu ambao walikuwa hawataki kushiriki kwa sababu tofauti tofauti, lakini tulijitahidi kuzungumza nao, baadhi yao walikubali, lakini wengine hawakuweza kukubali. Kwa hivyo tunawaomba watu waweze kujitokeza kushiriki katika utafiti huu, kwani huu utafiti ni muhimu sana na utasaidia katika mipango ya maendeleo ya Pemba yetu hii.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu, ameahidi kuendelea kuishajiisha jamii ili iweze kujenga utamaduni wa kupima afya kwa hiari.
Nimeshukuru kuletwa huu mradi mpya, mradi ambao kwa kiasi kikubwa utatuletea takwimu sahihi ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Tumekuwa tukijaribu kufanya hizi tafiti na maelezo ambayo wanatoa wenzetu hawa wa Tume ya Ukimwi, lakini pia na hospitali zetu. Tunaona jitihada ambayo anaichukua ndugu yetu Dahoma pia, lakini na wengine wengi ambao ni mratibu kwa Pemba. Tumefanya kazi nyingi sana na nyewe wenyewe mtakuwa mashuhuda. Kila function ambayo tunaifanya mara nyingi tunakuwa tunacheki watu, tunaita kwa kucheki kwa hiari, lakini tunawahamasisha. Kwa hiyo kumekuwa na mabonanza mbalimbali ambayo yanatuonyesha kwamba bado tatizo la ugonjwa wa ukimwi ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba ni
Viongozi hao wamefika ofisini kwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwa ajili ya kutambulisha utafiti huo ambao utadumu kwa muda wa siku 14 katika mkoa huo.